Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Singida DC nawapongezeni sana kwamba baada ya kuainisha zile ekari 500,000 na kitu tulizigawa katika kila halmashauri, lakini tukaainisha wadau ambao wangeweza kuzitumia zile ekari, na mmoja wa wadau wakubwa ilikuwa ni wananchi, lakini kulikuwa na wakulima wakubwa. Wadau wakubwa wapo wamekimbilia, wamekuja kuwekeza hapa, ikiwemo Pyxus, wakiwemo Mount Meru, na hii imewaletea uwekezaji mkubwa kuliko zile tani 76,000 zilizotolewa na serikali, kwa sababu tayari Pyxus ikatoa mbegu, Mount Meru ikatoa mbegu, lakini wananchi wenyewe pia wamejiongeza. Kwa hili mimi nataka niwapongeze sana wilaya hii kwa maandalizi na kwa mkakati huu mkubwa na mazao tunayaona. Tuliomba sisi tupate mbegu tani 1,094, lakini serikali ikatusaidia mbegu tani 469 zimefika, ambazo zimetolewa kwa ruzuku. Kilo ya mbegu moja inayouzwa hii standard ilikuwa ni 7,000, lakini serikali imewapa wananchi wako 3,500. Tena imewapa kwa mkopo kwa wale walikuwa ambao hawana uwezo wa kulipa keshi, walipewa kwa mkopo, ama mkopo wa kilo yote, kilo 2 kwenye eka moja, ama anaweza kalipa nusu, ama kuna waliokuwa wametoa keshi. Kwa hiyo serikali imetoa ruzuku, na hii ruzuku nilipiga hesabu inazidi zaidi ya bilioni 3. Kwa kweli, kwa niaba yenu, kwa niaba ya Singida, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa wale ambao wanakaa Singida na wamekuwepo Singida, nadhani ni kwa mara ya kwanza serikali imetoa ruzuku kwenye zao hili la alizeti. Tunategemea kuvuna mara mbili. Msimu uliopita walivuna tani 189,000. Sasa hivi tunategemea kupata tani 580,000. Kwa mavuno yatakuwa makubwa, tutapata mafuta ya kutosha, lakini vile vile lazima wananchi wapate bei ambayo ni nzuri.
Kwa mwaka huu tumelima zaidi tulivyokuwa tukilima katika miaka ya nyuma. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa na umekuwa ni mzuri sana. Na hivyo tunatarajia hata wakati wa mavuno tuna imani kwamba tutakwenda kuvuna zaidi ya uvunaji wa kawaida. Kwa hiyo itakuwa tumesaidia sana kupunguza tatizo la upungufu wa mafuta hapa nchini.
Kwa msimu huu mkoa wa Singida ulipata mbegu tani 469 na ambazo tumezipanda kwenye ekari takribani 239,700. Na matarajio yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuzalisha alizeti tani 581.9. Na kwa halmashauri hii ya Singida tuliwapatia mbegu tani 76.014, lakini pia walipata mbegu zingine za ule fedha zile za mpango wa Uviko kupitia Wizara ya Kilimo na wahisani ambao walikuwa na supply IFAD tani 3.8. Hizi tani 76.014 hizi zilitokana na zile tani 469.114, hizo zilikuwa ni standard seed ambazo zilitolewa kama ruzuku na serikali na ambazo kweli thamani yake ukikonvert ilikuwa inafikia bilioni 6 kwa msimu huu tu peke yake. Kwa hiyo bahati nzuri mvua zilianza kunyesha mwezi wa kwanza na performance ya zile mbegu ni nzuri kama ambavyo tunaweza kuona kwenye hilo shamba ambalo tumelitembelea.
Serikali ya awamu ya 6 tumpongeza na Mheshimiwa Rais kwa kazi. Tulichokiona hapa ndio kilichopo Mkalama, ndio kilichopo Manyoni, kule Ikungi. Kwa hiyo hali ya mavuno itakuwa nzuri sana.